Tunataka pembejeo zipatikane kwa wakulima kwa gharama ambayo wanaimudu na ipatikane kwa wakati, na mbolea ni muhimu mno. Tunaagiza sasa hivi tunatumia tani nadhani karibia 700,000 za mbolea, si ndio? Tunatumia dola milioni 200 na kitu kwa ajili ya kuagiza tu mbolea kutoka nje. Kwa hiyo kingine ambacho tunataka kufanya ni kwamba hii fursa ya mahitaji yetu ya pembejeo tuitumie kama fursa vile vile ya kuongeza uzalishaji wa hizi pembejeo ndani ya nchi yetu. Tuunde ajira na tupate fursa ya kukusanya kodi, na tunaamini itatupa uhakika zaidi wa kupata tunachokihitaji kwa wakati, na vile vile kuhakikisha kwamba tunajivunia tunachozalisha, ikiwezekana kuuza nje. Kwa sababu ya kuja Minjingu, kwa kweli ni kukupongeza sana, kwa sababu umekuwa mdau mkubwa sana kwenye sekta yetu ya kilimo. Na yale maneno nilikuwa nasikia, kwa sababu tumetembea, unauliza mbolea zetu zikoje, wengine wanasema mbolea Minjingu iko hivi iko hivi. Nimepata majibu yote, na majibu yake, kwa sababu waandishi wa habari wako hapa, nionyeshe ile zamani wako hapa, ni kwamba kuna mbolea Minjingu Plus. Inachohitajika ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaelezwa kulingana na pH ya udongo maeneo gani ya kuyatumia, na ukitumia tunajua kabisa kwamba uzalishaji unaongezeka sana. Sasa sheria yetu ilianzisha mamlaka ya udhibiti mambo ya mbolea inasema moja ya jukumu lake ni kushirikiana na halmashauri kuelimisha umma matumizi bora ya mbolea. Naomba hili tulizingatie sana. Tusipolizingatia, ukapeleka hii mbolea ya Nafaka Plus katika eneo ambalo silo, wananchi wakitumia watasambaza habari kwamba mbolea yenyewe haifai. Kwa hilo tulifanya kama taasisi na changamoto, wizara tutasimama na nyie, lakini tusambaze hizi taarifa. Na sehemu mojawapo ya huduma ya ugani ndio hiyo, kwamba tuwaambie watu eneo hili Nafaka Plus, na tutangaze na Hans jitahidi ikiwezekana.